Wananchi wa Nzega, nachowaomba, nataka hasa hasa niwaambie vijana, vijana, nchi yetu hii, nchi yetu, wazee hawa kina mzee Kasisiko wametimiza wajibu wao. Mwalimu Nyerere alitimiza wajibu wake na wenzake kina Kawawa, lakini walikuwa vijana wakati huu. Mwalimu wakati anatafuta uhuru wa nchi hii, wakati anakuwa waziri mkuu wa nchi yetu, alikuwa na miaka 39 tu, 39 tu. Alikuwa kijana, lakini alikuwa na wazee kina Rupia, alikuwa na wazee kina Sykes, alikuwa na wazee kina Patrick Kunambi, alikuwa na wazee kina Mzee Fundikira, kina Kasella Bantu na kadhalika. Walikuwa na wazee ambao wanasaidiana. Kwa vijana lazima kwanza, lazima kushirikiana na wazee. Lakini vijana mjue nchi hii ni yenu. Huu ni wakati wa nyinyi kuleta mabadiliko kushirikiana na wazee wetu. Leo hii ukiangalia idadi ya watu Tanzania, idadi ya watu wa Tanzania, 50% ya Watanzania wana umri chini ya miaka 18. Chini ya miaka 18. 50% ni watoto, ni nchi ya watoto hii. Tusipoweka mazingira mazuri ya elimu na afya na ajira, watoto hawa watakuwa majambazi. Leo hii tunapozungumza kuna watoto milioni 8 kwenye mashule, shule za awali milioni 12, shule za awali, shule ya msingi peke yake ina watoto milioni 8, shule za msingi peke yake, darasa la kwanza mpaka la saba. Leo hii mkoa wa Geita, idadi ya wanafunzi wa mkoa wa Geita ni sawasawa na idadi ya watu wote wa mkoa wa Lindi. Muone jinsi ambavyo nchi hii ina watoto. 65% ya Watanzania katika kila wapiga kura 100, katika kila wapiga kura 100 Tanzania, wapiga kura 65 wako chini ya umri wa miaka 40. 65. Leo hii katika kila Watanzania 100, Watanzania 70 wako chini ya umri wa miaka 29. Nchi hii ni ya vijana, lakini vijana ndio ambao wanaongoza kugombana. Vijana ndio ambao wanaongoza kupigana vita. Vijana ndio ambao wanaongoza kuzushiana. Hii hali lazima ibadilike. Lazima vijana wa nchi hii washirikiane kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na mabadiliko katika nchi, ili wazee wetu wapumzike kwa furaha, waseme tulizaa kwa ajili ya nchi hii. Sisi ni wanasiasa wengine tumejitoa. Mimi nimeingia bungeni na miaka 29 kama watu wengine walivyosema, miaka 29. Miaka 29. Nimekuwa mbunge mimi, sina nyumba, nakaa kwa baba. Mpinzani wangu kule Kigoma akawa anasema namchaguaje mtu hajaoa, hana nyumba. Wananchi wakasema sisi tunachokitaka ni kupeleka mtu atakayesema kule. Haijawahi kutokea hata siku moja mbunge akaumwa, mke wake akaenda kumwakilisha kwa niaba yake. Na tumeingia bungeni, tumefanya kazi. Tumefanya kazi kubwa, kazi kubwa sana. Leo hii masuala ya mikataba ya madini yasingekuwa yanajulikana katika nchi hii bila kazi ambayo tumefanya sisi. Lakini kuna watu ambao kazi yao ni kukaa kwenye mitandao ya kijamii kuchafua watu ambao wanafanya kazi ya kuikomboa nchi hii. Ndio kazi yao, hawana kazi nyingine, na ni vijana. Mimi ni binadamu na mapungufu yangu. Hamna binadamu ambaye hana mapungufu. Hakuna binadamu hata mmoja ambaye hana mapungufu. Lakini na mazuri yangu mengi sana. Na inabidi kuangalia hayo mazuri kwa ajili ya kuiongoza nchi hii, kwa ajili ya kuibadilisha nchi hii, kwa ajili ya kuwapa matumaini ya wazee wetu kwamba lazima tuende mbele. Na mabadiliko ya nchi hii yameletwa na watu wengi sana. Sisi wengine tumekuja kufaidika na mabadiliko hayo. Wakati mimi naingia Chadema nilikuwa na miaka 16. Nilikuwa form 3 Kigoma. Mimi nilipewa kadi na mzee Bob Makani. Nilikuwa mtoto kinda kabisa. Hawa kina mzee Kasiko wanahutubia, sisi ndio tunachukua bendera, tunachomeka, tunapanga majukwaa, tunawaita watu kwa ajili ya kuhutubia na kadhalika. Leo hii mimi niko bungeni, mzee Kasiko bado anaendelea kufanya siasa vile vile. Lakini yeye alikuwa anajenga mazingira ya mimi kwenda mbele. Na najua kuna watu wengi sana Ambao walivutiwa kuingia bungeni wakasema, nataka kwenda kuwa kama Zitto, nataka kwenda kuwa kama Zitto kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Sasa ni vizuri tuweze kuhakikisha kwamba hayo mambo tunayasukuma, tunaenda mbele zaidi. Hii nchi ni yetu, lazima vijana hapo tuangalie, vijana ndio wengi, ndio maana natoa ujumbe huu kwenu. Ushiriki wetu kwenye siasa ni muhimu sana. Tusiruhusu siasa zetu zigubikwe na majungu. Tusiruhusu siasa zetu zigubikwe na uongo. Tusiruhusu siasa zetu zigubikwe na kuzushiana. Leo hii kuna watu ambao kazi yao ni kugombanisha viongozi wa CHADEMA kila siku kwenye magazeti, kwenye mitandao, za Zitto haelewani na Slaa, Zitto haelewani na Mbowe, Mbowe haelewani na Slaa, Mbowe haelewani na Zitto. Ndio kazi yao hiyo. Haisaidii hiyo, kwa sababu hakuna kipindi ambacho tunahitaji umoja kama sasa. Kule Kigoma mwaka 2005 wakati nagombea ubunge kwa mara ya kwanza, siku moja kabla ya uchaguzi alifariki aliyekuwa mgombea mwenza wetu CHADEMA. Watu wameshafanya kampeni wamechoka. Kijana mmoja akaniambia, mheshimiwa, yaani sisi tumeshamkimbiza, tumekimbiza swala wetu, amechoka, halafu uchaguzi unaahirishwa, anapata nguvu tena. Ndio mazingira ambayo tunayo sasa hivi. Tumeshaikimbiza CCM, imechoka, haina mawazo mapya, haina fikra mpya, alafu watu wanaibuka kuanza kuwagawa viongozi. Msiruhusu hali hiyo, msiruhusu hata kidogo. Hakuna nyakati ambayo tunahitaji umoja kama sasa.